Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mchana wa leo ambapo madaktari zaidi ya 800 waliokuwa wakifanya kazi katika hospitali za Kericho wataajiriwa. Akiongea baada ya kufanya mkutano na madaktari hao katika kaunti hiyo, gavana wa Kericho Eric Mutai amesema kuwa serikali yake imetenga pesa za kutosha kuendeleza mfumo huo wa kuajiri madaktari.
We just want to say the truth. Even with our humility. Hatutaki if we talk and you see the data currently, that is what we know. You might not be able to confirm all of us.
We are here today to fulfill what we had promised them, that we are going to confirm them on permanent and pensionable terms. And we are beginning this week the process. We'll kickstart the process of confirmation this week. Indeed, given the reality of our wage bill and also the reality of resources. For example, following the rejection of the finance bill, the county governments are going to lose 20 billion. So from the 400 million which was earmarked, 400 billion to counties, already Parliament is reviewing to slash 20 billion so that counties will remain with 380 billion.